Asante. CCM oye! Ndugu zangu, sasa ni ule wakati wa kumsikiliza mtu aliyetufanya tufike hapa. Kwa hiyo niwaombe wananchi msogee karibu sana, wale mlioko mbali msogee huku muweze kumsikiliza diwani wenu. Kaka Eriki, karibu sana. Wananchi wa hapa Someli wanakusikiliza na wanaomba uongee nao uweze kuwapa sera nzuri. Asante.
Ndo wengine wakafanya atajenga barabara kitaa kero maji.
CCM oye! Someli safi! Nina kila sababu ya kuwashukuruni sana. Hatukujipanga kuja hapa kwa namna ya kuwaandaa, kuwaita, kuwatangazieni, lakini kwa upendo mlioweza kuuonyesha, hakika ya kwamba mimi nimefurahi na nimefurahi sana kutoka kwenye moyo wangu. Lengo la matembezi haya ni kuwakumbusheni tarehe 28 ni tarehe ya kwenda kupiga kura. Tarehe 28 ni tarehe ya kwenda kumchagua diwani, ni tarehe ya kwenda kumchagua mbunge, ni tarehe ya kwenda kumchagua rais. Ndugu zangu wakazi wa Someli, ninayo mengi sana ya kusema mbele zenu. Katika dodoso dodoso zinazopita mitaani, inaonekana katika mtaa huu wa Someli ndiyo kuna kambi ya upinzani. Ni kweli ama si kweli? Ndugu zangu, sisi wenyewe ni mashahidi. Tuliipa madaraka chama cha upinzani mwaka 2015 kutuongozea kata yetu na jimbo letu la Arumeru Magharibi. Sasa tarehe 28 ni tarehe ya kwenda kupiga kura. Naombeni tusirudie tena, kwa sababu sisi wenyewe ni mashahidi wa kutosha. Ndani ya miaka 5 tumekutana na changamoto nyingi kwenye kata yetu. Labda niseme neno moja, majukumu na kazi ya diwani kwenye kata. Diwani kama diwani, kazi ya diwani, majukumu ya diwani. Kwanza, namba moja, diwani ni mwenyekiti wa maendeleo kwenye kata yake. Diwani ni msimamizi wa maendeleo kwenye kata yake. Diwani ni mtu anayehakikisha maendeleo yanapatikana kwenye kata yake. Lakini kwa miaka yote 5 diwani tuliomuweka madarakani wa upinzani ameshindwa kutekeleza au kuhakikisha maendeleo kwenye kata yetu ya Oloirien. Na ndiyo maana tumekosa maji, na ndiyo maana tumekosa kituo cha afya kwenye kata yetu ya Oloirien, na ndiyo maana ameshindwa hata kusimamia vikundi vya mikopo, vikundi vya kina mama kuweza kupata mikopo pamoja na bodaboda kwenye kata yetu ya Oloirien. Ndugu zangu wa mtaa huu wa Someli, mnaposema ya kwamba eneo hili ni eneo la upinzani, lakini muweze kuelewa ndani ya miaka 5 wapinzani wameshindwa kutekeleza au kile mlichowatuma waende wakawatetee bungeni au halmashauri wameshindwa kutekeleza. Tunao mfano mzuri wa aliyekuwepo mbunge, tangia alivyochaguliwa hajawahi kuja hata mara moja kuja kutushukuru kwenye jimbo letu au kwenye kata yetu. Kweli ama si kweli? Hajawahi kuja. Kazi ya diwani ni kuwa karibu na wananchi, angalau hata kuwasomea mapato na matumizi ndani ya kata yake. Lakini diwani tuliokuwa naye hajawahi itisha hata mkutano mmoja wa kata, na kama nasema uongo mniambie hapa. Hajawahi itisha hata mkutano mmoja ya kuongea na wananchi wake juu ya mapato na matumizi kwenye kata yake, hata mmoja, hata siku moja. Ndugu zangu, tusishabikie tu chama, lakini tuelewe sasa tunapoelekea ni wapi. Tuna mfano mzuri Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa muda wa miaka 5 kazi aliyoifanya hii inatosha sana kuichagua CCM, kumchagua diwani anayotokana na Chama cha Mapinduzi.
Kumchagua mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi ili ile chachu ya kuanzia juu iweze kushuka mpaka chini. Leo kwenye kata yetu ya Oloirieni tuna tatizo kubwa la kukosa maji. Leo kwenye kata yetu ya Oloirieni tuna tatizo kubwa la kukosa kituo cha afya. Niwaambie ndugu zangu, pindi mtakaponichagua nitahakikisha kituo cha afya tunakipata kwenye kata yetu ya Oloirieni. Leo hii wamama wajawazito wanapofikia umri ule wa kwenda kujifungua, wanapofikia kipindi kile cha kwenda kujifungua, wanaanza kupata mawazo, wataenda wapi kujifungua?